Sasa you're a mother-in-law, na kwa Kiswahili ni mama mkwe, si ndio? The wedding was very grand. I was looking at it even I remember my fiance, because mimi natarajia very soon pia niingie katika ndoa. Aliniambia, "Mike, you see the standards. Have you seen the standards? Now you see even you, jaribu pia ung'ang'ane." Like that, planning that wedding, do you get involved when it's your daughter? Do it's for your daughter?
Oh yes, of course. Lazima nikuwa and my prayer na request yangu kwao ilikuwa I wanted something very very private. I know I have friends like Mike here, mwalimu, and my brother Maina.
Maina.
Wote hao nilifaa kuwaambia, lakini nikaambia watu wangu, I want something very very private. Wacha tutafute tu pesa, tafuta tu kama ni families ambao sasa huwezi kunani sikuje hapo. So hizo vitu zingine tutafanya baadaye. So, lakini tulitaka kitu ambayo itamwachia binti.
Sawa, sawa.